Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Serikali imeufungia mgodi namba PML 42 na 43 uliopo katika kijiji cha Drift katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi kwa muda usiojulikana kufuatia vurugu zilizofanywa na wananchi wenye hasira waliokuwa wamebeba silaha za jadi yakiwemo mapanga, marungu, fimbo na mawe na kuharibu mali za mwekezaji anayedaiwa kuletwa na kikundi cha wachimbaji wadogo kinachojulikana kwa jina la Kagera kinachosimamiwa na mgodi huo, ambapo katika tukio hilo askari polisi mmoja na wanachama wawili wa kikundi hicho wamejeruhiwa.
Lakini tunachoshangaa wananchi, ofisi ya mkuu wa wilaya imeshindwa kutoa maamuzi ambayo yako sahihi, kwa sababu leseni hii ya Kagera ni leseni ya wananchi wote wanaopatikana hapa kijiji cha Dilifu. Kwa maana hiyo sasa, wale viongozi ambao walikuwa wanaenda kulipa mrahaba kule ofisi za madini, wananchi wa hapa wamewachoka kwa sababu ya ufisadi wao, kwa sababu mpaka saizi wanadaiwa kama milioni 43 na kijiji. Sasa tunachoshangaa wanaleta mwekezaji bila wananchi kujua. Kwa hiyo wameleta mwekezaji kinyemela. Kwa hiyo tunasikitika sana. Kwa hiyo leo hii tukio hili limetokea baada ya kuja huyu mwekezaji kuanza kuchimbua mlima. Lakini huu mlima kwa kupitia tu kodi za wachimbaji wadogo wadogo, sasa skaveta ikachimbua, basi zile eneo hatarishi zikakuanguliwa vizuri tu, kwa sababu hela nyingi sana. Kwa mwezi tu wanakusanya shilingi milioni 4. Lakini cha ajabu hata kijijini pale, ofisi ya walimu pale hawana choo pale ofisini. Kijiji hakina maji. Tuna ujenzi wa zahanati pale. Tumekwama tayari, maji hamna, umeme pale hamna, na mambo mbalimbali. Kuna wazee hapa ambao nitakiwa waga wananufaika kupitia mlima huu. Hawanufaiki chochote. Wanufaika watu wako kama nane. Lakini risasi zimepigwa baada ya kumwambia yule mwekezaji yule excavator kwamba asimame.
Risasi zilipigwaje?
Kwa hiyo akakaidi amri ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wakamfuata kwamba wamshushe pale. Walivyomshusha pale, basi maaskari wakarusha risasi. Wananchi sasa wakaanza kurusha mawe. Ndio askari akarusha hizi risasi. Sasa tunashangaa kwamba mgogoro huko ofisi ya mkuu wa wilaya, alafu hamna tamko lililotolewa. Sasa askari anapiga wachimbaji wanaofanya kazi ngumu. Hizi risasi hizi zitoshe kupigia majambazi wanaotuibia, sio kumpiga mwananchi ambaye anajishughulisha tena kazi ngumu sana.
Na kikao cha mwisho kilikaa kikajibu kwamba walikuja wakubwa akiwepo mkaimu wa mkuu wa wilaya, akasema kwamba, akatamka hadharani badala ya kiongozi wetu mmoja wa kikundi cha Kagera akajibu hivi, namnukuu, aliulizwa swali, huu mlima ni wa kikundi cha Kagera, huu mlima ni wa wanakijiji? Akajibu akasema huu mlima ni wa wananchi wa kijiji cha Dilifu. Wakasema mnahitaji nini wanakijiji? Wanakijiji tukajibu tunahitaji uongozi utoke, tuchague uongozi mpya na huyu Kamtoni hatumuhitaji. Wakatukubalia, wakasema sawa basi, hatuwezi kutoa majibu kwa sasa hivi, tutaenda tukakae kabineti tukajadili, tukimaliza tutaleta majibu. Wakafanya hivyo, ambayo kabla ya Pasaka tulitakiwa tupewe majibu, lakini sikukuu ya Pasaka ilipita, majibu hatukuyapata. Tumeendelea kukaa na sikukuu ya Idi imepita, hatujapata majibu. Mpaka hivi leo hatujapata majibu. Ila majibu tunayapata kwa wenzetu kwamba walienda kukaa na mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akawaidhinisha kwamba haki ni ya kwao. Sasa kawaidhinisha haki ni ya kwao pasipokuwa na maandishi yoyote, pasipokuwa kuja kuitisha tena mkutano kama alivyodai awali kwamba ataitisha tena mkutano wa hadhara kijiji kututamkia kwamba ikoje. Lakini tunaona kazi huku zinaendelea, kazi zinaendelea. Lakini ndani ya kusema hivyo kazi zinaendelea, yeye katoa kwamba yeye kweli ni mlima wao ni haki yao, lakini mbona ameikaidi ile kauli aliyotamka yule yule ambaye ni kiongozi kwamba huu mlima ni haki ya wanakijiji. Hilo ni moja. Akiwa kama mkuu wa wilaya anatutendea nini? Haki gani sisi wanakijiji cha Dilifu? Mbili, tunaomba akae afikirie vizuri na yale makalablasha yale ambayo ofisini wamedai kwamba yamepotea ayarudishe kwenye mlolongo mzuri, akae vizuri na ajadili kwamba kama yeye ni mwanamke kama sisi wanawake, anajua uchungu ambao tunahangaika wanawake tukiwa tunalea watoto wetu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.